Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Veronica ambaye anatumia jina la Alice anataka kumtumia yule mama Alice katika mishe zake. Je, anataka kumtumia kwa lipi? Basi karibu katika mwendelezo wa simulizi hii. Lakini pia tukumbuke kwamba Vikram pamoja na Tropina walikuwa wamewekwa kwenye defender police na wanaelekea kituoni. Hawa wote wana makosa. Na je, nini hatima yao? Karibu sana katika sehemu hii ya tatu ikiwa ni season ya pili. Na ninayekusimulia naitwa ANKOJ. Tafadhali nisikilize kwa makini ili uweze kuelewa simulizi hii kutoka hapa Simulizi Mix. Usisahau kusubscribe na kumwambia na mwenzio ya kwamba huku mambo yamenoga. Karibu. Ilikuwa ni mida ya asubuhi na mapema. Askari walionekana njiani kuelekea katika eneo la tukio baada ya kupigiwa simu na msamaria mwema. Walipofika walikuta kundi kubwa la watu likiwa limezingira sehemu hiyo. Kamanda George aliweza kupewa maelezo na Afande Tobias. Hakuna aliyeweza kushuhudia tukio hilo, ila walisema walimuona akiwa amedondoka tu, hivyo wanasema amejiua. Kamanda George alifika na kugeuza ule mwili wa marehemu. Alikuwa ni mpiga picha ambaye aliweza kupiga picha usiku ule ambao Vanessa alimpatia pesa Josephat. Aliweza kuiona kamera. Baada ya kumgeuza, alichukua ile kamera ile na kuanza kutizama ndani. Alishtuka sana Kamanda George na alichoweza kusema baada ya kutizama kwa sekunde 50. Andeni magari, tunaenda kumkamata Vanessa. Vanessa? Aliuliza Tobias kwa mshangao. Kamanda George alimpatia ile kamera na kushusha pumzi ndefu. Tobias alipokea ile kamera na kuanza kutizama kile kilichokuwa ndani ya kamera zile. Zilikuwa ni picha alizoweza kupigwa Vanessa wakati akimpatia Josephat pesa. Hii inamaanisha nini? Aliuliza Tobias. Pale tutakapokamata wote wawili hawa, lazima wataeleza kipi kimetokea. Alizungumza na kuamuru baadhi ya maskari wakauchukue mwili wa marehemu, na yeye akapanda gari pamoja na maskari wengine wawili kwa ajili ya kuelekea kwenye nyumba ya Vanessa. Kwa upande wa mwanasheria Josephat, hii kazi ninayoifanya ni ya hatari sana. Japokuwa nishatengeneza pesa za kutosha. Naamini pale tu nitakapomaliza kutoa ushahidi wa uongo mahakamani, basi lazima Alice atahitaji kuniua. Hivyo lazima niwe na silaha yoyote ile itakayomwezesha aache kufanya hivyo. Alizungumza mwanasheria Josephat na kuigusa peni yake juu iliyokuwa ina uwezo wa kurekodi sauti ya mtu. Hapo hapo aliweza kuingia Alice. Alice, umekuja? Ndio, nimekuja. Kwani kuna shida ya mimi kuwa hapa? Hapana, hakuna shida. Alizungumza huku akikaa. Peni yake iliweza kuanza kurekodi kila alichokuwa anakisema Alice. Josephat, nafikiri nawe pia utakuja kukamatwa. Ukifika polisi, cha kwanza kufanya ni kumlimbikizia kesi hiyo Vanessa. Alafu nione kama Tropina atakuwa na wa kumsaidia tena. Lakini Alice, kwa nini umefanya yote hayo? Umewaua watu wote hao na kumsingizia Tropina. Bado haijatosha, unahangaika pia na mama yake kwa kumbambikizia kesi ya mauaji ambayo umeyafanya wewe. Josephat, punguza mdomo wako. Kwanza ni yafanyayo mimi hakuna yeyote anayeweza kuyafahamu ya kwamba mimi ni muuaji. Kwa maana mimi nimetengeneza mazingira ya kesi zinawaangukia watu wengine. Lakini kwa nini umefanya yote hayo? Kwa ajili ya mapenzi yangu, kwa ajili ya mapenzi mazito nilionayo juu ya Vikram ambaye anampenda Tropina. Alizungumza Alice kwa hasira na kupiga meza, hali iliyofanya kalamu ile iliyokuwa ikirekodi idondoke chini.
na kumfanya Josephat ashtuke na kutazama chini. Alice alitizama na kutia mashaka kidogo juu yake, lakini wala hakujali. Kwa upande wa wale maafande, walifika nyumbani kwa Vanessa. Vanessa yuko wapi? Aliuliza Kamanda George baada ya kufika katika nyumba ya Vanessa. Unamtakia nini? Aliuliza Dogolari aliyekuwa akishuka katika ngazi. Naitwa Inspector. Nakufahamu. Nimekuuliza we Vanessa unamtakia wa nini? Tunahitaji tumpeleke kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano kuhusu kifo cha mtu mmoja kilichoweza kutokea leo saa 4 asubuhi. Nani kafa? Vikram. Tobias ilibidi atoe kamera na kumpatia Dogolari ambaye alishtuka baada ya kuziona zile picha. Ah, mamangu hayupo, alizungumza Dogolari na kuwarudishia ile kamera yao huku akiwasukuma watoke nje. Nani hayupo? Aliuliza Vanessa aliyeweza kutoka chumbani mwake pasina kutambua habari zozote zile. Naam, mahabusu aliyowekwa Tropina iliyokuwa inafuatwa aliwekwa Vikram. Pina, aliita Vikram na kumtazama Tropina. Pina aliyegeuza macho yake na kumtazama Vikram kisha akayarudisha chini. Kuna kitu nahitaji kukuambia, tafadhali unaweza ukasogea kwa hapa? Wewe zungumza hata hapa na kusikia. No, sogea karibu. Mimi nataka nikuambie kitu cha siri. Sihitaji mtu mwingine akisikia. Basi sitaki. Pina, nahitaji kukuelewesha kile kilichoweza kutokea juu yangu na Alice, tafadhali njoo karibu na mimi. Sihitaji kusikia chochote kwa maana huyo Alice ameshaniambia kila kitu, haina haja tena. Alizungumza Tropina na kugeukia upande mwingine huku akijizuia machozi asimtoke. Alipiga kelele Vikram na kumfanya Tropina ageuke nyuma na kutizama kipi kimetokea juu yake. Vikram, Vicky, uko salama? Walinzi, nyie polisi! Alipiga kelele Tropina akihitaji waje wamsaidie Vicky. Vicky aliyeonyesha kubanwa na pumzi. Vikram alimshika mkono na kukaa chini katika sero yake, hali iliyomfanya naye Tropina akae chini. Waliweza kutenganishwa na nondo tu. Niko salama bana, acha kelele. Mpumbavu wewe. Nisikilize tafadhali, nisikilize mimi. Siku ile uliosema ya kwamba ulipata message na mimi nilikwambia uende nyumbani kwangu, sio kweli. Kwani na mimi nilipokea message kutoka kwenye namba yako na uliniambia nije nyumbani kwako. Vikram aliendelea kujieleza mbele ya Tropina. Huko nako alionekana Vanessa akiwa katika chumba cha mahojiano. Aliletewa picha marehemu na kuulizwa, unamfahamu huyo kijana? Simfahamu. Sasa kwa nini kwenye kamera yake kuna picha zako pamoja na wakili wako? Hilo swali sio la kuniuliza mimi. Muulizeni huyo alopiga hizo picha. Lakini tayari ni marehemu kwa sasa. Ndiyo, mfanye mbinu ya kumfufua wajibu hilo swali, au mmoja wenu afe aende huko akamuuliza hilo swali popote alipo. Mimi nawajibu nini sasa? Mimi siwezi kuzungumza tena. Nahitaji wakili wangu. Hapo hapo aliweza kuingizwa pia Josephat akiwa na pingu mkononi. Josephat, kama wewe hutazungumza basi huyu atazungumza, alisema Kamanda George na kumtizama Vanessa. Kwa upande wa Vikram pamoja na Tropina, yote hayo unaoniambia, lakini mimi alishanieleza. Pina, nisikilize.
Niamini mimi, vyote nilivyoweza kukwambia ni ukweli. Ukweli tena ule ukweli mtupu, siwezi kukuficha. Kwa hiyo umelala naye mara moja tu, si ndio? Ndio, hiyo hiyo mara moja tu. Sijafanya naye tena. Na yeye mara nyingine mimi yani. Alizungumza Vikram na kumtizama Tropina. Aha. Unavyojitetea hiyo mara moja mara moja, unafikiri raha eh? Wewe si mume wangu, hupaswi kulala na mwanamke mwingine hata kidogo, hata kama ni kwa sekunde. Ndiyo, hilo nalitambua. Ndio maana nakuomba radhi. Lakini kama asingenifunga kitambaa, mimi nisingejua kama ni wewe. Na kwa pia ungemkuta marehemu kule ndani, na kila alichoweza kukitumia vyote nilivitupa kwenye dustbin na kununua vipya. Sawa. Pina. Abe? Ya wala. Kwanza Alice sio mtamu kama wewe. Naam. Kwa upande mwingine, nahitaji kujua kati ya Daniel na Vikram yupi ni Dickson? Maana sielewi kabisa. Usikute nafurahia kwamba niko salama na mali zote zikawa za kwangu. Pinde haya mambo yatakapoisha, ukute Dickson yupo hai na bado ni mmiliki wa mali hizo. Japokuwa Sister Mary ameniamini na kufanya kampuni ya magari iwe juu yangu, bado simwamini mtu. Daudi, nataka ufuatilie na unipe majibu. Huyu Dickson ni nani? Ni kweli yule Daniel ambaye amekufa au ni Vikram? Sawa boss, nitafuatilia, alijibu Daudi na kutoka ndani ya hoteli aliyokuwa akiishi Adrian baada ya kuondoka katika nyumba ya Vanessa. Daudi baada ya kutoka alipiga simu mahali. Boss, inavyoonekana bado Adrian ana mashaka juu ya Vikram, kwani amenituma nimchunguze. Ndio. Sawa, nimekuelewa. Alikata simu Daudi na kufungua lifti ili ashuke. Mpumbavu huyo Adrian, nimemsaidia kwa kiasi kikubwa mpaka hapo alipoweza kufikia, lakini bado anajaribu kutaka kunichunguzia Vikram wangu. Hii haiwezekani. Mpumbavu huyo Adrian, eh? Nimemsaidia kwa kiasi kikubwa mpaka hapo alipoweza kufikia, lakini bado anajaribu kutaka kunichunguzia Vikram wangu. Alizungumza Alice kwa hasira baada ya kumfanya Daudi awe kwa upande wake na kumlipa pesa nyingi zaidi ya Adrian amlipavyo. Kwa upande wa Vanessa, hivi huyu Taira anazungumzia nini hapa? Aliuliza Vanessa akitaka kumkwida Josephat. Lakini Madam Vanessa, ni ukweli ulinipatia pesa nikusaidie kumsingizia kwamba Vikram ni Dickson ili mtoto wako akapate kuachiliwa huru. Pia uliniambia sheria kama itashindwa kumsaidia mtoto wako ambaye ni muuaji, basi nitafute vijana kwa ajili ya kumtorosha hapo kituoni. Lakini Madam Vanessa, ni ukweli ulinipatia pesa nikusaidie kumsingizia kwamba Vikram ni Dickson ili mtoto wako akapate kuachiliwa huru. Pia uliniambia sheria kama itashindwa kumsaidia mtoto wako ambaye ni muuaji, basi nitafute vijana kwa ajili ya kumtorosha hapa kituoni. Alizungumza wakili Josephat na kumfanya Vanessa ashike kichwa chake kwa mshangao. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Huyu katuni anaongea uongo gani hapa? Niambie, alisema kulipa kiasi gani mpaka unataka kuiharibu maisha ya binti yangu? Vyote nilivyofanya juu yako, Josephat. Pamoja na kuitendea mema familia yako, unanilipizia mabaya Josephat. Vanessa alinuka kwa hasira na kutaka kumvaa tena wakili Josephat. Alizuiliwa na maskari kisha akatolewa nje ya eneo lile. Nafikiri sasa tutaweza kuzungumza vizuri. Huyo kameramani aliuliwaje? Alizungumza Kamanda George. Wakati ananipatia pesa aliweza kumwona huyo kameramani. Yeye alinitaka mimi niondoke na kusema kwamba atamfuatilia kameramani mwenyewe. Hivyo mimi niliondoka na sikujua kama Vanessa angeweza kumteketeza namna hii huyo kameramani.
Alizungumza mwanasheria Josephat huku akisikitika sana na kufuta machozi yake ya uongo na ukweli. Kamanda George alimtizama kisha akamtizama na Tobias aliyekuwa akimtazama kwa makini sana Josephat. Natumaini huyu anatudanganya, alizungumza Kamanda George. Hata mimi nahisi hivyo, anatudanganya, alijibu Kamanda Tobias. Mahali walipoweza kukutana ni mbali sana na eneo lililoweza kutokea mauaji, na katika njia hiyo hakuna sehemu yoyote ya kujificha, hivyo asingeweza kukimbia umbali mrefu hivyo, alizungumza Kamanda George. Na kingine, kama Vanessa alishaweza kumuona ni mpiga picha, asingeweza kumuua kisha akaondoka bila kuchukua kamera, aliongezea Kamanda Tobias na kumfanya Kamanda George aache kutembea. Nini shida? Lazima tutafute ukweli. Mimi nitaenda tena eneo la tukio. Wewe itabidi uende sehemu walioweza kukutana jana usiku na hakikisha unapata ushahidi hata mmoja tu. Nahisi kuna kitu hapa kiko sawa sawa, alizungumza Kamanda George. Pia ni vizuri kama tutamfahamu huyo Alice, kwani ni zaidi ya mara tatu Vanessa analitamka hilo jina, alizungumza Kamanda Tobias na kuondoka. Bahati mbaya ni kwamba wakati ukiwa unazungumza hayo yote, Alice aliweza kuyasikia akiwa na Daudi. Hawa viherehere wawili hawa, subirini, alizungumza Alice kwa hasira sana na kuelekea alipokuwa akielekea. Kwa upande wa Vikram pamoja na Tropina. Vipi? Unaumwa? Mbona sura yako inaonekana namna hiyo? Sijielewi. Nahisi tu kizunguzungu kila wakati na mara nyingine nahisi kichefuchefu pia. Nahisi ni malaria. Unaonekana umechoka sana. Sidhani kama ni malaria peke yake. Tropina, unahitaji kupata vipimo zaidi. Akija askari yoyote nitamwomba hilo kabla ya kupelekwa mahakamani, alizungumza Vikram akimpapasa uso Tropina. Niacheni, msinipeleke peleke mimi. Alionekana Vanessa aliyekuwa akiletwa katika sero aliyokuwepo Tropina. Aliingizwa sero mbele yao na kufungiwa huko. Vanessa, mama, huyu ng'ombe Josephat ametusaliti, alizungumza Vanessa na kukaa chini. Tropina na yeye alihisi kizunguzungu na kutaka kudondoka, lakini aliweza kudakwa na Vikram aliyekuwa sero ya jirani yake. Msikilizaji, alionekana Larry akiwa nyumbani mwenyewe, huku akiwa kama mtu asiyeweza kuelewa kipi kimekumba familia yao. Larry, inabidi japo utumie hata juisi tu, kuanzia asubuhi hujatumia chochote. Shangazi Diana, kila mtu aliyekuwa karibu na sisi wote wametugeuka na wote ndio walioweza kusababisha matatizo haya, matatizo katika familia yangu. Ona sasa, kila mmoja yupo gerezani, nimebaki mimi tu. Hata mimi naamini muda sio mwingi nitawafuata walipoweza kuelekea, kwani sina wa kumtegemea tena. Usijali, nipo hapa kwa ajili yako Larry, na nitafanya kila kitu niwezacho kwa ajili ya kuwasaidia. Kama kuna mahali nitaweza kuweka msaada na kuahidi. Sasa kula japo kidogo. Hapana Diana, sihitaji chakula. Sasa kama utokula na utopata nguvu ya kuipigania familia yako, unafikiri nani ataweza kufanya hiyo kazi? Ilikuwa ni sauti ya Queen aliyeweza kuingia katika chumba cha Larry. Larry akibaki akistaajabu baada ya kumwona Queen. Queen alienda akachukua juisi aliyoweza kuishika Diana na kumpatia Larry. Aya, kunywa, fanya haraka, alizungumza Queen na kumshikisha mkononi Larry. Bado unywi tu, hunywi? Alizungumza Queen na kuchukua glasi ile.
Kisha akamwekea mdomoni. Larry alianza kunywa taratibu kabisa, hata katika uso wake nao tabasamu liliweza kuonekana japo kwa mbali sana, huku usoni kwa Queen kukionekana machozi yaliyokuwa yakitaka kumtoka machoni. Naam, Alice alitoka kwa mkuu wa kituo baada ya kuzungumza naye, na mkuu huyo aliweza kumsindikiza mpaka nje. Hapo alikutana macho kwa macho na Inspector George. Natumai ombi langu utalifanyia kazi, alizungumza Alice. Nitalifanyia kazi wala hata usijali, alizungumza mkuu huyo wa kituo na kumwambia Kamanda George. Nafikiri ni vizuri kama utawatenganisha na uwaweke kila mtu katika sero yake. Sifikiri kama kuna haja tena ya kufanya hivyo. Vanessa pamoja na Vikram wanatoka sasa. Kwa nini watoke? Kwa kuwa Vikram sio Dickson na Vanessa sio muuaji. Vikram natambua sio Dickson, lakini Vanessa ni muuaji. Inawezekana wewe ukawa shahidi wa kutosha kwenye tukio hilo, kwani mteja wangu mimi hajahusika na mauaji yoyote yale, na unavyong'ang'ania ya kwamba kaua, kuna uwezekano mkubwa ulikuwa eneo la tukio. Alizungumza mwanamke mmoja aliyeweza kuvalia nguo nzuri zilizoweza kumkaa vizuri mwilini mwake. Alionekana hana asili ya Kitanzania kabisa, bali mtu aliyeweza kuchangia damu ya Kitanzania aidha kwa baba au mama. Naitwa mwanasheria Lucretia Anton. Sidhani kama utakuwa unifahamu, ila mimi ni dada yake na huyo unayesema muuaji. Hivyo ninahitaji dakika 10 za kuzungumza na wewe ili unieleze kwa nini unasema ya kwamba dadangu ni muuaji, ili hali hakuna uthibitisho unaoonyesha hivyo. Baada ya kuzungumza maneno yale, aliacha tabasamu mwanana asubuhi ile na kufanya jua ling'alo angani liendelee kuonyesha uzuri wake. Wakili Lucretia alitazama nyuma yake na kulikuwa kuna gari jeusi lililoweza kupaki pembeni, ndani yake akiwa Jimmy pamoja na Dr. Kim ambaye alimkonyeza na kumpa ishara ya dole gumba. Kamanda George alibaki akitabasamu huku akimtazama Alice. Tafadhali, ukishamaliza kuzungumza na yeye, nilikuwa pia na mazungumzo na wewe kuhusu background yako, kwani nimejaribu kukufuatilia lakini haieleweki. Kwani nyinyi mko mapacha? Na kama ni mapacha, mbona mfanani? Na ikawaje katika familia moja mabinti wote mkapewa jina moja la Alice? Alizungumza Kamanda George na kumfanya Alice ashtuke. Alice aliwatizama wote kwa wakati mmoja, kisha akacheka. Wewe sijui akili. Kwa sasa sina muda, hivyo inabidi uweke appointment juu yangu kama unahitaji kujua ukweli wa nani muuaji. Na wewe, I don't know, ni inspector sijui nani, sijui officer sijui nini. Inavyoonekana unataka kunichunguza sana, ila sina muda kwa sasa. Unaweza kukutana na mama yangu, yeye atakujibu yote. Baada ya kumaliza kuzungumza, Alice aliondoka na kuacha pale. Wow, ana ujasiri kiasi gani huyo? Aliuliza Lucretius na kumtazama Alice. Wakati huo Vikram pamoja na Vanessa waliweza kufunguliwa katika sero zao. Vikram alienda na kumshika mkono Tropina. Pina, inabidi uniamini sasa kwa kwamba nahitaji kukutorosha hapa, kwani tutachukua muda mrefu sana kuupata ukweli na utaendelea kuteseka hapa, na hilo mimi sihitaji kabisa liweze kuliona katika macho yangu. Hivyo kila kitu utakachoambiwa mahakamani, ukijisikia kukubali wewe, kubaki, ukijisikia kukataa wewe, kataa, ili hukumu itolewe juu yako, na siku atakayohitaji kukupeleka gerezani ndio siku nitakayokutorosha wewe, sawa? Nitakutorosha. Tropina alitikisa kichwa ishara ndio na kutabasamu. Pina, mamako atakutoa hapa. Ninatumia mbinu yoyote ile na nitahakikisha na kutoa hapa, alizungumza Vanessa. Sawa mama, alijibu Tropina na kufuta machozi. Njia ni hii, alizungumza ofisa mmoja kwa kuweza kuelekeza njia Vanessa pamoja na Vikram. Vikram Alikamata tena mikono ya Tropina na kuibusu zaidi. Nitakutoa hapa, nitakutoa, alizungumza Vikram na kuondoka huku akimwacha Tropina katika majonzi mazito sana. Vicky, aliita Pina. Nakuamini na nakupenda sana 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 mpaka naumwa. Alizungumza Tropina na kucheka Vikram. Wote walicheka kwa pamoja. Vikram alirudi na kisha kambusu Tropina mdomoni kupitia nondo zile, nondo za mabusu zile. Kwa upande wa Alice, hivi wanafikiri mimi ni mpuzi kama wao? Najua mnataka kumtorosha Tropina. Mimi nawahakikishia kwamba atakufa kabla hilo halijatokea. Alizungumza Alice na ghafla alihisi kutapika na aliweza kukimbilia kwenye sinki na kwenda kutapika huko. Alitoka akiwa anajifutafuta mdomoni mwake. Nimekula nini leo mpaka natapika hivi? Alijiuliza Alice, akakichukua kitaulo chake na kujikausha. Ghafla aligutuka na kuachia tabasamu. Oh, sije kawa ni mimba sasa. Lazima nikapime. Alizungumza Alice na kuchukua kipimo chake cha mimba kisha akaelekea chooni tena. Kwa upande wa Larry, mbona kichumba leo kinanukia harufu yake tofauti kabisa? Aliuliza Vanessa baada ya kuingia chumbani kwa Larry. Harufu gani? Aliuliza huku akimfuata nyuma mama yake. Harufu ya tofauti kabisa, alirudia tena Vanessa na kumgeukia Larry. Nini sasa? Jana ulikuwa na mgeni chumbani kwako, si ndio? Aliuliza Vanessa na kumtazama Larry alionekana kuweseka na kumjibu Vanessa. Amna. Muulize hata Diana. Afu Pina yuko wapi? Bado yuko gerezani. Hivi hakuna njia nyingine ya kumtoa dada Tropina? Ipo, ila itahatarisha maisha yetu mpaka tuweze kumpata dada yako Tropina. Alizungumza Vanessa. Kwa upande wa Vikram, kwa nini umetaka tuonane? Lilikuwa ni swali la Vikram baada ya kukutana na Alice. Alice alichoma barua na kumpatia Vikram. Ni nini hiko? Hebu pokea alafu fungua. Fungua. Alizungumza Alice na kutabasamu. Vikram baada ya kuona aliweza kushtuka sana na kumuuliza, What? Ina maana una mimba? Ndiyo Vikram, nina mtoto wako, nimeweza kumbeba mtoto wako tumboni mwangu. Hapana. Haiwezekani kiukweli, haiwezekani. Hapana, nimesema haiwezekani. Kwa nini isiwezekane Vikram? Ni kweli nina mtoto wako na ni vizuri sasa kama wote tutaamua kuacha kila kitu kinachoihusu Tropina na familia yake. Kisha tuanze maisha yetu mapya. Hapana, nimesema hilo hapana. Hapana kabisa. Alizungumza Vikram na kupiga simu. Kim, uko hospitalini? Aliuliza Vikram. Kwa upande wa Adrian, vipi umeweza kupata vile nilivyoweza kukuagiza? Aliuliza Adrian. Ndio, alijibu Daudi na kumpatia bahasha ya kaki aloweza kuingia nayo mule ndani. Adrian alipekua kila kitu kisha akaanza kucheka. Kweli kabisa, yani nilikuwa naishi na mtu nyumba moja na nikashindwa kutambua kumbe Daniel ni Dickson. Alizungumza na kucheka Adrian aliyeweza kuamini kwamba Daniel ni Diki baada ya kuletewa vithibitisho hivyo na Daudi, bila kujua Daudi alishamgeuka kitambo sana huyu Adrian. Saizi Daudi ni timu Alice. Naam, turudi kwa upande wa Dr. Kim. Ana ujauzito wa wiki moja na siku mbili. Majibu hayo aliweza kuyatoa Dr. Kim akimtazama kwa hasira sana Alice usoni aliyekuwa akitabasamu. Dickson ambaye ni Vikram Aligeuka na kumtizama Alice aliyekuwa akitabasamu. Kwa upande wa Tropina, Tropina akiwa mahabusu, alikuja wakili Lucretius. Tropina alimtazama na kukaa chini kwenye kiti. Hello, naitwa wakili Lucretius Anton, ni wakili wa kujitegemea. Naomba uniamini mimi kwa sababu unakuwa wakili wako, nitakupambania. Alizungumza wakili Lucretius. Pina alimtazama kwa makini kwanza, kisha akatabasamu. Okay, sawa, alijibu Tropina na kuendelea kumtazama machoni Lucretius aliyekuwa akikwepesha macho yake. Msikilizaji, kwa upande wa Vikram alielekea mpaka mahabusu akiwa katika hali ambayo haikuwa nzuri. Viki, aliita Tropina na kwenda kumkumbatia Vikram aliyekuwa haongei. Una shida gani, mbona uko hivyo? Amna, sio kitu. Hebu niambie, umemwonaje wakili wa leo? So far wa kawaida tu. Lucretius ni mtu ambaye nilisoma naye huko chuo kimoja cha sheria USA, na sikuwa nikipatana naye kutokana na mambo yetu ya kike. Wakati akizungumza hayo, Vikram alikumbuka maneno ya Dr. Kim ya kwamba Alice ana mimba. Pina, kuna shida gani, mbona unaniita hivyo? Au kuna kitu tena Alice amekifanya? Aliuliza Tropina na kumshika mikono Vikram. Alice, alizungumza Vikram, na kabla hajamaliza kuongea Tropina akamdakia. Na hapa kwa jina la Mungu, nikitoka hapa mtu wa kwanza kumuua ni Alice. Huyu mwanamke atafanya mikono yangu iwe na damu. Siwezi kumwacha hai hata kidogo, na hapa nitamteketeza. Pina, usiseme hivyo, alizungumza na kuchukua mikono ya Tropina. Tropina aliitoa mikono yake na kusema, nitamuua Alice, na hapa nitamuua. Siwezi kuishi na yeye kwenye dunia moja, ukizingatia alilala na wewe, akamuua Daniel, akazifilisi kampuni zetu tulizoweza kuzipambania. Siwezi kumwacha hai Alice, na hapa siwezi kumwacha hai. Siwezi, nitamuua tu. Vikram alishindwa afanyaje, kwani kwa sasa yeye alikuwa katika hali ngumu ya kushindwa kuelewa afanye nini. Hakutaka Tropina akae jela, lakini pia hakuhitaji Alice auawe, kwani tayari ana kiumbe tumboni ambacho ni cha kwake. Kwa upande wa mwanasheria Lucretius, hakuna njia nyingine ya kumtoa Tropina gerezani, ni kumtorosha tu. Wewe umemtolea wapi huyu? Alizungumza Vikram baada ya kumtoa pembeni Jimmy. Ni miongoni mwa wale watu ambao wataweza kumtorosha Tropina, hivyo nimeshangaa baada ya kujua ya kwamba amekuwa tena wakili, alizungumza Jimmy. Sawa, ila Pina ameniambia kwamba niwe makini naye, sijui kwa nini. Sawa, nitakuwa naye makini, alizungumza Jimmy. Naam, alionekana Vanessa akizungumza. Mbona Vikram hajaja mpaka sasa hivi na tayari zimebaki siku 4 kabla ya mahakama na Vikram hajaja kabisa, alizungumza Vanessa. Siku ya mwisho aliyokuja hapa hakuonekana kuwa sawa kabisa. Patrick, umekuja naye? Alizungumza Tropina. Ndio. Mlete ndani, nahitaji kuzungumza naye. Sawa, ngoja nikamuite. Baada ya masaa machache Patrick alirudi katika kituo cha polisi na aliweza kufunguliwa geti kwa ajili ya kutaka kuonana na Tropina. Alitoa simu yake na kumpatia Tropina. Tropina alitazama picha zile na kutabasamu. Kwa hiyo ananidanganya mimi ya kwamba atanitoa hapa wakati anakuwa na wakati mzuri wa huyo mwanamke wake mwingine. Alizungumza huku akitazama picha zilizokuwa kwenye simu ya Patrick.
Nahitaji unisaidie kitu kidogo, alizungumza Tropina. Baada ya muda kidogo alikuja wakili Lucretius na kutaka kumuona Tropina. Sihitaji huyo awe wakili wangu, wala sihitaji wakili yeyote yule katika kesi yangu, alizungumza Tropina na kuondoka. Pina, officer, sihitaji tena kuonana na huyu mwanamke na sio wakili wangu tena, alizungumza na kurudi ndani. Alitoka nje na kumpigia simu Jimmy, kisha akamwelekeza kile kilichoweza kutokea kwa Tropina. Wakati huo Vikram alikuwa hospitalini tena na Alice aliyekuwa akilalamika ya kwamba tumbo lake lilikuwa linamuuma. Sioni shida yoyote ile, ila nahitaji apunguze msongo wa mawazo. Kama hatafanya hivyo basi ataweza kumpoteza mtoto wake, alizungumza daktari mwingine aliyeweza kwenda katika hospitali yake. Ghafla simu ya Vikram iliita na alipokea. Hello? Kwa nini? Okay, sawa sawa. Sawa, alijibu Vikram na kukata simu. Naam. Vikram alipotoka hapo alikwenda kuonana na yule mwanadada wakili mwanasheria Lucretius. Je, nini kitaendelea? Msikilizaji, usikose katika mwendelezo wa simulizi hii. Tayari Alice ni mjamzito na mimba ni ya Vikram. Lakini pia Tropina sijui aliona nini kwenye simu ya Patrick, ghafla akabadili mawazo na akasema tena hahitaji msaada wa mtu yoyote. Na kumbe akagundua ya kwamba Vikram ni muongo. Anaahidi kumtoa, kumbe anakula raha huko nje na Alice. Aliumia sana Tropina. Je, nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Ninayekusimulia naitwa Anko J.